Amini kwamba kuna ulinzi katika maisha yako, basi huo ulinzi uko na wewe. Yaani maisha, yaani kwa Mungu kinachotakiwa tu ni imani. Yaani ukiamini tayari inakuwa, usipoamini haiwi. Na ndio maana neno la Mungu kuna sehemu nyingine inasema yote yanawezekana kwake aaminie. Kama ukiamini inakuwa. Kama neno la Mungu limesema mimi nimefanyika kuwa mwana wa Mungu baada ya kumwamini huyu, baada ya kumpokea huyu Yesu Kristo, basi automatically mimi ni mwana wa Mungu. Na kuna vitu vingine vitakuja tu endapo mimi ninaamini na nitaendelea kumwamini huyu aliyeniokoa. Na ndio maana hata kwenye utendaji wa Mungu katika maisha yetu unategemeana na imani zetu tulizo nazo kwake. Changamoto tunapitia wote, kuna vitu tunapitia ambavyo ni vigumu, lakini Mungu anaangalia ni yupi ambaye ataendelea.